Mnakaya TV.
FC wameweza siku ya jana kuendelea na mazoezi ya hapa na pale, ambapo siku ya leo Azam FC group la kwanza limeweza kuanza safari yake rasmi ya kuja nchini Tanzania, Dar es Salaam. Mnakaya Online TV imeweza kuletea mazoezi ya mwisho ambayo Azam FC aliweza kuyafanya siku ya jana. Hayo ni mazoezi ambapo pichani unaona kabisa baadhi ya wachezaji ambao mfano Faisal Mtoto, unawaona hapo baadhi ya wachezaji ambao wameweza kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya NBC Premier League. Sanjali na hapo Azam FC imeweza kucheza mechi tatu ambapo iliweza kushinda mechi dhidi ya ambayo ilitoka 2-1. Sanjali na hapo waliweza kufungwa mechi mbili na mechi moja iliweza kuisha ambapo dakika 60 waliweza kufanya matendo yasiyo kiungana kwa ile timu pinzani ambayo ilikuwa ni klabu di Tunis. Na au ni baadhi ya wachezaji wa Azam FC wanafanya mazoezi hapa na pale kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa NBC Premier League. Ingawa jamii kumbukwe, Azam FC tarehe 9 watakuwa na mechi dhidi ya Yanga SC jijini Tanga. Hii ni mechi ya ngao ya jamii ambayo itashirikisha timu nne. Ngao ya jamii itashirikisha timu nne kwa msimu huu ambao ni Azam FC, Simba SC, Yanga SC, Sanjeli hapo Singida Fountain Gate, ambapo mshindi hapo ataweza kubeba ile unaweza kuita ni kombe au unaweza kuita ile ni ngao ambayo itaweza kubebwa siku hiyo. Inafanyikia jijini Tanga ambako kutakuwa kuna mashindano hayo ya timu hizo nne. Sanjali na hapo Simba yenyewe Simba sisi itakutana na Singida Fountain Gate tarehe 10. Na Online TV imeweza kusogea mazoezi ambapo Azam FC wameweza kufanya mazoezi ya mwisho mwisho na siku leo wameweza kuanza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu kwa ujumla, na sanjali na hapo na tamasha la Azam FC. Kwa karibu na Mnakaya TV kwa ajili ya update za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe.
Karibu Mnakaya TV.